Mwenyezi Mungu, mimi nafikiri jambo limefana.
Hiki kinatoa taswira gani kuelekea katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya Jwaneng Galaxy?
Moja, natoa taswira ya ukubwa wetu Simba Sports, lakini cha pili kuonyesha wana Simba namna ambavyo Simba tunavyotaka huu mchezo. Kwa hiyo taswira kubwa inayotoa kuona wana Simba wanakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wanakuja kuisupport timu yao na kuweza kupata point 3 ili kuweza katika level nzuri ya kufika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
2020 Jwaneng Galaxy dhidi ya Simba. Jwaneng alipata matokeo hapa, pengine labda si haba. Taswira gani, kitu gani hasa ambacho mnakuja nacho katika mchezo huo kuhakikisha mnaondoka na alama tatu muhimu mkiwa kama mashabiki, wachezaji wa 12 uwanjani?
Kwanza ule ni mchezo mwingine na huu ni mchezo mwingine. Huu ni mchezo wa kutaka kufuzu kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Ni mchezo mwingine. Na ndio maana tumesema tunakwenda kupigana vita. Vita ambayo hatuendi kumtoa mtu macho, vita ambayo hatuendi kumtoa mtu jino, vita ambayo tunakwenda kuchukua point 3 kutupeleka kwenye robo finali ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo tunaingia katika staili nyingine. Na ndio maana ukifikiria ile mechi iliyopita, hatukuwahi kupita barabarani wala kupanda mwendo kasi. Kwa nini tunatumia mabasi ya Mama Samia Suluhu? Kwa nini tunatumia mabasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Maana yake tunakwenda kumlipa furaha, tunakwenda kuchukua point 3. Galaxy atake stake katika uwanja wa Benjamin Mkapa anafungwa. Alikuja AS Vita alikufa, alikuja Mkana Red Devils akafa, akaja Al Ahly akafa, na anakuja Jwaneng Galaxy anakufa.
Wakati nyie mnataka ama mna kampeni yenu ya kisasi kwa Jwaneng Galaxy, kuna picha moja ya kwao inasambaa kama posters wakiwa nao. Nyie picha zotumia Simba kama za kijeshi, nao wakatumia za kijeshi hapo, akasema let them come, acha waje. Nyie inakupeni nini motisha kiasi gani kwamba mabwana nao wamejiandaa?
Siku zote hata kuku ni mdogo sana ukimshika mkononi, lakini akijua kuku anakwenda kuchinjwa naye anapiga kelele, anahitaji msaada. Jwaneng Galaxy anahitaji msaada katika hiyo mechi. Wanajua kinachokuja kutokea kwa uwanja Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo wao kuandika, mimi naamini ni watu ambao wao wanashaona kabisa sakata mauti liko mbele yao, wanajaribu kunyanyua mikono na miguu, labda kana kwamba wanaweza wakapata msaada wa aina yoyote. Tunawaambia waje kwenye ardhi ya Mheshimiwa Rais Samia, waje katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, waje kuiona Simba ya Benchika, waje kuiona Simba ambayo mashabiki wa Simba wanakwenda kujaza uwanja wakihitaji pointi 3 kutoka kwao.
Lakini wao timu yao sio mbaya.
Inawezekana ikawa sio mbaya, ikawezekana ikawa nzuri, lakini Simba ni nzuri zaidi. Simba ni ya 7 katika ubora katika bara la Afrika. Jwaneng Galaxy ngapi?
Haijulikani.
Kwa hiyo nakwambia kwamba wao wakisema nzuri tunawaheshimu, lakini Simba ni wazuri zaidi.
Kwa mara mwisho kwa upande wa Simba waliweza kumfunga Horoya mabao 7 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Pengine mvua ya namna gani itaenda kumnyeshea ya Jwaneng Galaxy?
Inshallah ikimpendeza Mungu basi inawezekana zikaza zile 7 tukaongeza moja. Inshallah ikampendeza Mungu kwenye 7 anaweza kaongeza moja zikawa ngapi?
8.
Kikubwa wana Simba waje katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ni kipi kinakufanya utamani ziwe 8?
Moja, kutaka kuendeleza rekodi yetu ambayo tulioitengeneza. Sisi ndio klabu pekee ndani ya nchi tuliofanikiwa kwenda robo finali kwa magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote. Sisi mwaka jana tunamfunga timu ya 12 kwa ubora katika bara la Afrika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kutengeneza rekodi yetu tulioiweka, tunavunja, tunaongeza, na ndio maana kitu ambacho kinanipa tamaa kuona namna ambavyo tunapenda goli 8.
Simba mnaonekana kama hamtishwi hivi, robo finali mmekwisha kuizoea, lakini kwa upande wa pili tunaona wamefuzu robo finali, kila kitu wamekianika kwamba kiko wazi na wao ndio wa kwanza kufuzu katika hatua hii. Pengine labda ni somo gani labda unaweza kuwapa upande wa pili wanaojinadi na kujisifu ya kwamba wao ndio timu ya kwanza msimu huu kuingia katika hatua ya robo finali?
Kwanza naweza kusema ule ni ushamba, lakini cha pili niseme haijawahi kutokea duniani sikio kuizidi kichwa.
Haijawahi?
Haijawahi kutokea duniani sikio kuizidi kichwa.
Ukiwa na maana gani?
Kichwa kitabaki na ukubwa wake na sikio litabaki kwa udogo wake. Simba atabaki kwa udogo wake, utoporo kwa ukubwa wake, utoporo atabaki kwa udogo wake. Unapozungumzia ukubwa katika bara la Afrika ni sisi. Kwa hiyo wao wanahitaji kujifunza vitu vingi sisi. Wao walikuwa wanashinda kwenye jua, wanakimbia hawajielewi. Tumetengeneza master plan, tuko kwenye magari mazuri, magari ya mwendo kasi, tena wenyewe wanasema mwanamke nyonga. Huu ndio ukubwa wa Simba Sports na master plan ya mambo chini ya Mohamed Ahmed Ali.
Kwenye hiki ambacho mnakifanya, Jwaneng wakati wao wanahitaji alama tatu wakitegemea matokeo ya wengine, ninyi mnahitaji tu walau hata goli moja. Linaongeza nguvu na hamasa kwenu.
Imeongeza nguvu na hamasa imekuwa kubwa, na ndio maana nikasema hii mechi tunaitaka. Leo juma ngapi? Angalia umati wa watu waliojazana katika mwendo kasi, si ndio? Hawa wana kazi zote, lakini imefikia mwisho wameona leo tuache kazi twende tukalifanye nini jambo letu. Na ndio maana King Faida kuna kijimbo alikimba, nafikiri mmekisikia. Anasema nami natamani kuishi Ulaya kama wenzangu, lakini Simba nitamwachia nani? Hizi nyimbo kwa katika Simba zinafurahisha, zinafundisha, zinaelimisha. Sisi tuko mbele ya kamera saizi, tuna familia, lakini kwa namna ambavyo tunatakiwa tuipambanie Simba kuweza kupata matokeo mazuri zaidi Jwaneng Galaxy, tumeamua kujitoa. Na ndio maana nikasema King Faida anasema nasi tunatamani kuishi kama wenzetu Ulaya, lakini Simba yetu tutamwachia nani? Tutalala nayo, tutakufa nayo, tutaamka nayo. Tunakwenda kumpiga Jwaneng Galaxy.
Yaani kwamba mko radhi familia hata ilale njaa ili mradi mnaipambania Simba.
Kwanza unapokutana na shabiki wa Simba, ni mashabiki ambao wako vizuri, ni mashabiki ambao wako sawasawa, ni mashabiki ambao wanajitambua. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko sawasawa, hakuna familia ya mwana Simba inayopata shida. Wako wana Simba Marekani, wako wana Simba Uingereza, wako wana Simba Abu Dhabi, wako wana Simba Qatar, wako wana Simba Zanzibar. Kazi yao kuangalia wana Simba wa Tanzania nini wanafanya. Sapoti zao ni kuwasapoti wana Simba ili kuhakikisha mambo ya Simba yanakwenda.
Kumbe ina maana watu wako nje huko wanafanya mambo,
Wapo Simba imeenea dunia mzima brother, na kila mmoja kwenye Simba na mchango wake.
nao ndio wanahakikisha kwamba ninyi mambo hayaendi vibaya.
Kuna mmoja yeye mchango wake kwa dua na sala, kuna mwingine mchango wake wa kinguvu kwa mali, kila mmoja na mchango wake.
Fedha
Tunaposema Simba ni brand, ni klabu kubwa. Sio kama Yanga wanamtegemea mtu mmoja tu, Alwatani tu.
nani? Wanamtumia Almatani Hamza
Yaani sasa hivi watu wa Yanga wanamtegemea Alwatani Hamza tu.
ndio anatoa hela.
Yaani Alwatani Hamza amekuwa kama kidole kimoja kinachovunja chawa.
Wewe anagusa
Anagusa tu tata, anavunja chawa. Huwezi ukakaa kumtegemea mtu mmoja tu Alwatan kwenye Yanga. Simba ina watu. Tena hawataki kujionyesha, kujimumbafai, kujionea vijana mjini. Kwa hiyo unapozunga sawa swala la Simba, lazima ujue wanachama wa Simba wako vizuri, wako sawa sawa. Na ndio maana sasa tunajitoa, tuko katika hamasa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda.
lakini huyo Alwatani Hamza huyo alitafuta mpaka muasisi wa neno Dunduka akamlipa.
Inawezekana akamlipa kwa muasisi kwa sababu yeye imempendeza. Na Alwatani Hamza sisi ni mtani wetu, mtu wa Dar es Salaam Africans, sisi watu wa Simba Sports ni watu watani. Kwa hiyo mtani alipoona jambo kuja kumsifia mtani mwenzake au kuja kumpongeza mtani mwenzake ni jambo la kawaida. Na ndio maana nimesema Alwatani Hamza kwenye Yanga sawa sawa na kidole kimoja kinachoua chawa.
Ni hatari sana Alwatani.
Hatari, anatisha kwa Yanga. Kuna watu wengine wameseleleka kwa beba yeye.
Nani wao?
Kaka, usinichokoze Alhaji. Wache tuendelee na hamasa, wache tumpige mtu Jumamosi, Jumatatu nitakuzungumzia namna ambavyo Alwatan alivyoibeba Dar es Salaam Africans na watu wake aliowapeleka wapi? Misri.
Wale walioenda Misri watu wake.
Wapo wameseleleka, Wamekwenda
Wale.
Kwa mseleleko wake.
Teacher.
kwa mseleleko. Wewe fikira yako kama mwalimu ataipata wapi hela kwenda?
Mwalimu kapelekwa na Alwatani Hamza.
Unasemaje Kisugu?
Alwatan Hamza kafanya mambo.
Kisugu unasemaje?
Alwatan Hamza kawabeba.
Lakini sio mbaya, si mapenzi yake. Kamwona mwalimu ni mhamasishaji mzuri, anastahili kwenda Cairo.
Ni jambo la kumpongeza. Ni jambo la kumpongeza. Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Si Simba tunahitaji changamoto.
Lakini pia mwalimu si unampongeza kwa kupata nafasi hiyo.
Si Simba tunahitaji changamoto. Tunahitaji ushindani wa kweli. Tunahitaji mapambano ya kweli. Na ndio maana sisi tukamwona mtu ambaye ana mapambano ya kweli, tunamfurahia ili kwa sababu kama kuna sehemu ambapo sisi tulisinzia, anatubusti maisha anafanyaje?
Shukrani sana Kisugu.
Asante sana.
Kabla.